Akizungumza na waandishi wa habari, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amesema lengo la kuyafanyia matengenezo ni kutokana na kuwa nyumba nyingi katika mji huo ziko katika hali mbaya na zinaweza kuleta maafa kwa wakaazi, hivyo serikali imeona ipo haja ya kufanya hivyo ili kuhakikisha wananchi wake wanaishi katika mazingira salama.
Nyumba nyingi zina dalili mbaya kama vile kuwa na nyufa hatarishi. Nyumba nyingi zimekuwa zikidata, ambazo kudata kwa nyumba ni tunasema ni alert inakuashia kuwa hii nyumba time yoyote inaweza kuporomoka. Kwa majengo mingi yamekuwa na tabia hiyo, kama yamekuwa yameshadata mara moja, mengine mara mbili, na nyewe wataalamu wanasema ikija alert ya tatu ndio inakuwa jengo bye bye.
Aidha, amefahamisha kuwa serikali imeshatoa ruhusa kwa wawekezaji kuwekeza ndani ya mji huo ikiwemo katika majengo ya serikali ili kuongeza pato la nchi.
Kufanya maamuzi ya kutangaza rasmi leo hii ruhusa ya kuwekeza na kukodisha ndani ya Mji Mkongwe katika majengo yote, nikiwa na maana majengo yanayomilikiwa na serikali, majengo yanayomilikiwa na watu binafsi, majengo yanayomilikiwa na wakfu, lakini na majengo yanayomilikiwa na shirika la nyumba.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Uhifadhi na Uendelezaji wa Mji Mkongwe, Madina Haji Hamisi, amesema matengenezo hayo yatahakikisha hayaondoshi uhalisia wa mji huo ambao umo katika urithi wa dunia.
Tuko tayari kushirikiana na hao watu binafsi pamoja na hao wawekezaji. Mwekezaji akichagua katika lile jumba analotaka, tutaenda kumuuliza mwenyewe kama yuko tayari kulitoa, na sisi tutampa taratibu gani azifate kutokana na miongozo ya master plan ya Mji Mkongwe.
Mji huo ambao majengo yake yamejengwa tokea mwaka 1830 yamekuwa ni kivutio cha watalii, ambapo mwaka 2000 umeingizwa katika orodha ya urithi wa dunia kwa ufadhili wa shirika la kimataifa la maendeleo ya sayansi, elimu na utamaduni UNESCO ili kuhakikisha unaendelea kutunzwa na kuhifadhiwa. Nikiripoti mimi ni Sbetu Amor wa ZBC.